Hapa Nyamira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia Bwana Amos Nyaribo hapo, na nimeambia hao wabunge wetu hapa tuko na shamba ekari 11, si ndio? Na mimi nimeamrisha waziri wangu yuko hapa, hiyo stadium yenu in the next one month nakuja kuanzisha hiyo stadium, na ndani ya miezi 9 nataka hiyo stadium yenu imalizike, ndio muweze kuwa na stadium ya kimataifa hapa Nyamira. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge stadium? Mnasema tujenge stadium? Mnasema tujenge stadium? Wale wanasema tujenge stadium nione kwa mkono, wale wanasema tujenge stadium. Vile vile mimi nimekuwa hapa Nyamira siku nyingi, nimeenda hapo kwa hospitali yenu. Mimi najua hii hospitali inasemekana ni level 5, lakini haijafika, haijafika. Tuambiane ukweli, haijafika. Si namna hiyo? Sasa wacha, nimepanga mambo. Juzi nimetumana kwa gavana wenu hapa Bwana Nyaribo, watu yangu kutoka Ministry of Health, watu yangu kutoka wawekezaji wengine wamekuja, na sasa tumekubaliana wiki ijayo tarehe 19 mimi naenda kule Italy, na safari yangu ya Italy ni kwenda kusain mkataba ya kuweka bilioni 1 hospitali ya Nyamira hapa kwenu. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Nyamira, si mnajua railway ilikuwa imekwama kule Naivasha? Mimi nilisema hiyo railway itoke Naivasha ipitie hapa Nyamira, iende Kisumu, iende Malaba, iende Kampala, iende mpaka DRC kule Kasese. Nyinyi mnanielewa? Na nilisikia kuna watu walikuja hapa na fitina, watu ambaye hawana mpango wala sera, wakakuja kuambia ati hakutakuwa na station hapa Nyamira, ati Ikonge hakuna station. Si mimi ndio mwenye kujenga SGR? Ni mimi ama ni wao? Ni mimi ama ni wao? Mwenye kujua kama iko station ni mimi ama ni wao? Mwambie wale watu matapeli, wale watu wa uongo, wale watu wa propaganda, kama wewe haujajenga hata barabara ya murram ya kwenda kwako, wachana na SGR. Wewe uweze kujua mambo ya SGR. Tunaelewana my friends? Hiyo SGR yenu hapa hapa Ikonge Nyamira, tunaweka station kubwa ya milioni 300 ya kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi watu wa hapa, ile soapstone yetu ya Kisii, ndizi ya Kisii, chai ya Kisii, mazao ya Kisii itaingia na ya Nyamira itaingia hapa kwa SGR, ikienda Nairobi, ikienda Mombasa, ikienda China, ikienda Marekani. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si muliniambia nipange uchumi? Si muliniambia nipange uchumi? Ile interest rate ilikuwa juu, nimeteremsha chini. Ile inflation ilikuwa juu, nimeteremsha chini. Ile mambo ya exchange rate dollar ilikuwa imefika 160, nimeteremsha imefika 129. Ile mambo mingi ilikuwa imeharibika, nimenyorosha. Tunaelewana? Mpaka saa hizi wale contractors wote walikuwa wametoka, mimi nimewarudisha kazini. Hapa Nyamira mimi nilikuja last year, ni kweli ama si kweli? Ile barabara ya kutoka Eronge, si namna hiyo? Hiyo barabara inaenda mpaka Chepilat, hiyo barabara inaenda Chenja, hiyo barabara inaenda Simbauti, hiyo barabara inaenda mpaka Tendereti. Hiyo barabara kilomita 61 nilikuja last year. Saa hii tumeweka lami kilomita 30 tayari, na kufikia mwisho wa mwezi mwaka huu tutakuwa tumekamilisha 61 acres, 61 kilometers ya barabara ya hapa Nyamira. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Pia Wakati nilikuja last year, kulikuwa na barabara ilikuwa imekwama pale Amabuko. Kulikuwa na barabara ilikuwa imekwama Manga, ile ya kwenda mpaka Motemomwamo. Hiyo barabara saa hizi ni 38% complete. By the end of this year tutakuwa tumekamilisha hiyo barabara. Ile barabara ingine ilikuwa imekwama Kemera, ile inaenda Kiendege, hiyo barabara saa hizi inaendelea. Na kesho mimi naenda kuanzisha barabara yenu ingine ambayo inatoka Keumbu ikuje mpaka Kiendege, kwa sababu nimesema hii Nyamira haitawachwa nyuma katika mambo ya kuendesha mambo ya barabara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu huyu mbunge wenu Bwana Steve Mogaka akaniambia kuna barabara ingine hapa kwenu inaitwa Magondo, Magombo. Hiyo barabara ya kutoka Magombo kwenda Bondeni kwenda Kebirigo mpaka iende mahali inaitwa Motagara. Hiyo barabara nyinyi mnamjua? Mnajua hiyo barabara? Huyu mjumbe nyinyi ndio mlimtuma. Hiyo barabara tutengeneze, tuweke lami. Tayari mimi nimetangaza kandarasi. Mwezi ujao, mwezi gani? Mwezi gani? Mwezi wa Mei, contractor anafika hapa Magombo. Alafu hiyo barabara tutatengeneza iende Bondeni, alafu iende Kebirigo, alafu iende Motagara. Ama mnatakaje? Ama mnatakaje watu wa Nyamira? Nimekubaliana pia na huyu muungwana anaitwa Nyamoko, kwa sababu kule kwake ndio tunajenga ile university. Tumekubaliana kuna barabara pia inaitwa Jabe. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Eh? Alafu inaenda Nyamusi. Alafu inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara pia nimetangaza kandarasi, inaanza next month. Tuendelee ama tuendelee? Alafu akaniambia kuna barabara ya Tombe, ile inaenda Isinta. Alafu inaenda wapi? Gitaru. Kwani nyinyi hamjui hii geography? Mbona mnakaa kama nyinyi si watu wa Nyamira? Hiyo barabara tuendelee ama tuendelee? Hiyo pia tuweke lami. Tujenge hiyo pia tuweke lami. Basi tayari nimetangaza hiyo barabara tutatengeneza. Alafu kuna barabara ingine ya Sosera. Ama nyinyi hamjui Sosera, nyinyi mnajua Sosera, nyinyi watu. Hiyo barabara nitengeneze vile vile. Mnasema tutengeneze ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo barabara. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Nyamira, pia mimi nimefika hapa leo kwa sababu mliniambia mnataka kunywa maji safi. Hapa tumewapatia mradi wa milioni 450 kuweka maji kutoka hapa kwenu. Hiyo maji iende mpaka Kebirigo. Hiyo maji iende mpaka ifike Nyaramba. Hiyo maji iende mpaka Nyaramba. Na hiyo maji iende mpaka Miruka. Kilomita 40 ya pipeline tunaweka hapa ndio nyinyi mkunywe maji. Watu 15,000 watakunywa hii maji nimekuja kuanzisha siku ya leo. Watu wa Nyamira, nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee siasa ya chuki na ukabila na fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge reli, tujenge barabara, tujenge affordable housing, nijenge masoko, nijenge barabara zenu, niweke maji, niunganishe stima. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi? Mnajua wale jamaa wanajaribu kushindana na mimi, hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango, ni fitina, ni ukabila, ni chuki, sijui nini. Wale watu wanatosha mboga. Nyinyi mkipima wale jamaa wanatosha mboga. Na hata nyinyi mkipima, mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Watu wa Nyamira, nani anachagua MCA? Nani anachagua mbunge? Nani anachagua gavana? Nani anachagua rais? Si nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnampima na kazi ama na sura?
Ni kazi ya matusi, ni kazi ya masarakasi. Si kila mtu anapimwa na kazi, ama ni aje? Wale wanashindana na mimi, kuna kazi wamefanya hapa? Kuna shule wamejenga? Kuna barabara wamejenga? Kuna kanisa wamejenga? Mimi nawauliza, kuna university wamejenga? Mumewaona na maji? Kazi yao ni one term, Kasongo must go. Hawa watu ni mafala bwana. Wale watu ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, si nyinyi ni watu mko na akili, mtapima kila mtu na kazi yake, ama mnasemaje? Kwa hivyo tuendelee na kazi. Mnasema niendelee na kazi, lakini Nyamira niwaulize, si mnajua wale jamaa wanashindana na mimi, mkipima kuna mtu size yangu pale? Iko mtu size yangu pale? Wale watu wako chini sana bana, ama namna gani? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Hebu nione tutam ya Nyamira, nione tutam, tutam, tutam. Tuko sawa? Mnasema niendelee na huyu Nyaribo, niendelee na mama county, niendelee na Steve Mogaka, niendelee na mama wetu Jerusha. Hebu nione wala wanasema tuendelee na hii timu yetu ya maendeleo. Basi na tuko na huyu mama Mayaka pia yuko area. Tuendelee na huyu mrembo, huyu Mayaka tuendelee na yeye kabisa. Basi mimi niko hapa na kiongozi anaitwa Fireman, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki.
Nyamira hoye! Nyamira hoye! Nyamira hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru umekuja Nyamira leo. Na rais hajafika Nyamira maneno ya siasa. Rais amefika Nyamira maneno ya maendeleo. Ni kweli si kweli? Si umesikia mambo ya barabara? Si umesikia mambo ya university? Mambo ya maji na masoko? Hiyo ndiyo ajenda imeleta Rais William Ruto hapa Nyamira. Aendelee kufanya kazi ama asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema aendelee? Jambo la pili niseme hivi ya kwamba wale wanashindana na sisi wakikuja hapa, muwaambie watulize boli, wawachane na mambo ya siasa. Uchaguzi bado ni next year. Sasa ni kazi, siasa ni next year. Ni kweli si kweli? Lakini wakifika hapa, kabla waongee siasa, waulizwe mmefanya nini? Umejenga shule gani? Umejenga barabara gani? Umeweka maji wapi? Stima umeunganisha wapi? Tunataka kazi, siasa ni baadaye. Ni kweli si kweli? Jambo ya mwisho niseme hivi, wale wanatisha Wakenya wakisema ya kwamba watasimamisha Kenya, wajue hawawezi kutisha Wakenya kwa sababu Kenya hii ni ya Mungu na tunaongozwa na Rais Ruto, na hii nchi haiwezi simama kwa sababu ya hao. Asanteni sana abantu ba minto ni banchete buyamore. Asante sana.
Haya, niko na gavana wetu Mheshimiwa Amos Nyaribo.
Abantu baitu mbuyamore, mbuyamore. Ruto ni fire au si fire? Fire au si fire? Asante Bwana Rais kwa yale yote unatutendea, kuanzia 1 million ya stadium, kuanzia hospitali 1 billion, kuanzia mabarabara, kuanzia university, na vile nimekaa hapa, hii watu wameniambia wasaidie kilomita chache ya town ya Nyamira ndio tuweze kugrow. We need about 20 kilometers. Thank you so much. Makofi.
Niko na mbunge wetu Steve Mogaka.
Abantu baita, God is good and all the time. Rais Ruto tumesema ni nini? Lichumberende. Rais wangu, kuna shule ya wasichana kule inaitwa Nyaiwa na kuna shule ya boys huko inaitwa Nyamira Boys. Kabla utoke kwa huu uwanja, sema neno moja tu, wakae kama Singapore hapo. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuja Nyamira Town. Wewe ndio rais wa kwanza wa taifa la Kenya kukanyaga Nyamira Town. Mungu akubariki. Na kwa vile umetutengenezea nyumba kule Sironga, watu wa kuishi Sironga wanafanya kazi hapa Capital City. Tafadhali tusaidie wale wa nyumba watengeneze barabara ya kutoka hapa stage kwenda kule kwenye Sironga kwenye hizo nyumba, alafu ifike kule kwa factory ya Nchuri. Ingine nitakuambia nyuma ya tent. God bless you my president.
Hiyo barabara mheshimiwa ameuliza ya kutoka hapa kwenda Sironga, nimekubali. Na hiyo inaitwa nini boys? Nyamira Boys milioni 10. Mnipatie mwezi moja, milioni 10 itakuwa pale, si ndio? Unajua huyu mbunge ni mtu yangu na kila mtu anasaidia mtu yake, ama namna gani? Niko hapa na Mama Jerusha, jameni, wapi nduru ya Mama Jerusha Momanyi?
We are so grateful, Your Excellency. Vile umekuja hapa, umetupanga na maji, umetupanga na barabara, umetupanga na hospitali yetu. Kwa hivyo, Your Excellency, tunataka kukushukuru sana. Yale ambayo tulikuwa tunaomba ni kwamba tuendelee kukaa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio iko na vitu yote. Kwa hivyo mnaona tuko na fire matuko. President wetu ni fire, si fire? President wetu ni fire, si fire? Okay, sasa tumuonyeshe harambee. Harambee. William Ruto. Thank you, thank you so much.
Niko na Irene Mayaka, wapi nduru ya huyu mama anaitwa Irene Mayaka?
Aya, Nyamira oye! Nyamira oye! Watu wa Nyamira wangapi wanasema two term? Asante sana Rais, hapa ndio kwetu. Mimi nimetoka hapa West Mugirango, hawa ni watu wetu na tunataka kukwambia asante sana. Hapa kwetu kukinyesha, mgeni anapokuja tunasema ni baraka. Erebu yego serebobe. Barenga bagoteba omogeni airane naende na naende. Rais, mimi tu nataka kuuliza kitu moja, kwa sababu wajumbe wenzangu wameuliza vitu na umetupatia maendeleo mengi. Kazi yangu pale bunge kama the first chairperson kutoka hapa Gusii mwanamke ni kufuatilia kuhakikisha ya kwamba hii vitu itakuja hapa, si ndio? Lakini Rais, unaona tuko na vijana wengi sana, na sisi tunapenda kufanya kazi katika mtandao, si ndio? Nataka tu kukuomba hapa hii area ya Nyamira utupatie public wifi, si ndio? Erebu yego serebobe. Rais airane naende. Abarenga bagoteba two term. Two term ya rais nione. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Irene jameni? Niko na PS wangu hapa anaitwa Isaboke. Yeye ndiye anahusika na hiyo mambo ya wifi. Wewe Isaboke, sema mambo hapo. Hao vijana wanataka kujua wifi.
Harambee! Harambee! Your Excellency the President, umenipatia kazi kama PS wa ICT. Nataka kuhakikishia vijana wetu Wi-Fi, public Wi-Fi karibu zoko na mashule karibu 25 yote nawekwa. Mnasemaje?
Rais Ruto ako wapi? Hiyo yote atakuja kulaunch akirudi. Asante sana.
Fanyia biashara. Hapana, sio ya kutafuta date. Ni ya kutafanya nini? Ni ya kufanya nini? Ya kupanga biashara, si namna hiyo? Mtajipanga hapo kwa biashara, si ndio? Hapa niko na waziri wangu Bwana Mheshimiwa Julius Migosi Ogamba. Yeye ndiye ananisaidia kupanga mambo yenu ya university hapa na elimu.
Pole naende. Rais William Ruto wapi? Rais William Ruto wapi? Ni fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Noma si noma. Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante sana kwa ile maendeleo yote umetupatia kutoka SGR mpaka university kwenda mpaka hizi mashule mpaka KMTC. Wakisii wote wako nyuma yako, tutaendelea kufanya kazi na wewe. Ni asanti na ni asanti na urudi tena. Thank you, God bless you.
Niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Nyamoko, mpigeni makofi jameni.
Mpigeni makofi. Niko na PS wa maji Bwana Korir, mpigeni makofi. Isaboke PS wetu, mpigeni makofi. Niko na waziri wangu, wewe waziri simama hapo. Huyu ndio waziri wetu wa maji, ni kijana anaitwa Bwana Mugaa.
Nyamira oye! Nyamira oye! Ile kazi umenipa ya kusukuma mambo ya maji ya Nyamira, mimi nitahakikisha yale masaa umepeana, ule muda umepeana, mimi nitakamilisha. Na vijana wa hapa watakuwa first priority katika kufanya kazi kwa hiyo miradi. Asanteni sana.
Niko na muungwana anaitwa Silvanus Osoro.
Aya, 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 Nyamira hoye! Nkwani yango igonya mondoche kwanza soko boko nkwani nkwani nkwani. Mbatebie gento. Nocho mongwana oyo teneine gase tore. Oyo bwoko boye karati oyo bokuruyo. Koba yoko kwana oko. Momoroche buya. Oyo nere obwate omoyio bwokonacha enyama. Ntoigwanaine? Oyo nere okwamwang'a ng'aki okogoro oko nyarebe nkoa. Okoboko oko nyarebe nkoa. Omongwana oyo omwanche tomwancha. Omwange tomwanga. Ase bono iga nere oroo. Intwe tokogenda twamwebereri okaere nchera omoriri nkoenda namwebereri kende gio mare chikure chire atambe tiga konya komweminchera omongwana otata chikure chire gose ngai atambe kanya komorokia amaino moranyore ebinto morosie iga ase ito iga gose nerabe bameto gaki. Mbuyande gose mbobende. Mbuyande gose mbobende. Buna bono mambi mambi ende bwona agocha koigora chipara inye. Agocha koigora MTC mire naende akorire iga. Rero okorire ebikone iga otigere milioni 800 Nyamira. Abana baminto ebinto ebi biense eye oyo kaba buna abanto aba tosinyaine nabo maata. Ekero chikura chiaerire bagocha baebereria abanyene ense baranyore eki bakonyora bamakomanya naki amang'ana agochi koba gochi motwe. Bono iga onya kwemincha ogechiri nere oo baminto nkobwata more buya mbuya nakebekire gose mbobende ngwancha more tokore egasi nere bono nonye na obwokorio tokagang'a ng'aki are nere akonya kobwati bwati gose na abanto baye gose mbanyore kende gochi motwe abwo korwa motwe abwo nere ase kumuchi mbuyande gose mbobende. So Your Excellency, mimi sijasema maneno mingi. Mimi nimesema kwamba kama jamii ya Omogusii tumekataa kutengwa na kusema kwamba ati sisi tunataka kuingia kwa opposition, ati kazi yetu ikuwe kupinga tu serikali, kazi yetu ikuwe tu kutusi serikali. Sisi hatujui matusi. Wale watu uliona wakitutusi hapa si sisi, hawa ndio Wakisii ambao wamejaa hapa kwa sababu kazi yao ni kungoja maendeleo ya Kenya. Iko sawa, iko sawa. Tumekataa siasa ya ukabila, siasa ya kuwekwa kwamba sisi tujiweke kando. Jamii ya Omogusii inaishi Kenya mzima. Tuko Eldoret, tuko Nakuru, tuko Embu, Tuko Meru. Sasa mtu akianza kutuambia kwamba ati sasa sisi Wakisii peke yetu tukae kona moja peke yetu, na wale Wakisii wanaishi Eldoret waishi namna gani? Wale wanaishi Nakuru waishi namna gani? Wale wanaishi Nairobi waishi namna gani? Siasa ya saa hii haitaki ukabila. Siasa ya saa hii inahitaji maendeleo na umoja. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, nimesikia viongozi wa Nyamira wamezungumza. Hii town yetu ya Nyamira ni mzee sana, imekuwa ya kitambo sana. Lakini up to now hii town, Mheshimiwa Rais, haina street lights. Up to now street light unapata ni mbili ama tatu. Iko sawa, iko sawa. Mbuyane wasembo bende. Hii town haina street light kutoka juu mpaka chini. Ukitokea usiku hapa watu wanaumia kweli kweli. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vile tu ulisema unatupatia stadium hapa, tafadhali Mheshimiwa Rais, hii town ya Nyamira pia access road za kuingia ndani ziko na shida. Inaonekana ni saa zingine inakaa mbaya, na ndio maana Mheshimiwa Rais, saa zingine mimi nalaumu viongozi wengine ambao walikuwa kwa serikali, wanapiga kelele mingi na wamekuwa kwa serikali, hakuna kitu walitengeneza hii Nyamira. Wanasema wanatoka Nyamira na hakuna kitu walifanya. Leo tumeanza right direction. Tukiendelea namna hii, Mheshimiwa Rais, mimi ninajua town ya Nyamira itagrow. Na watu wa Nyamira wanasema ni two term. Omongwana umoro kyo bwanja. Watu wa Nyamira wanasema ni two term. Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione two term, hebu nione. Ebinte ibiasoro onyenta bwatara kangalera kimwa akimana ko batiga yo. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Ngira nego sentigare. Mwanje to sorere. Mwanje to soro. Mwanje to William Ruto. Mwanje to.
Ama tuendelee? Nijenge hizi mabarabara, nijenge hizi masoko. Nimekubaliana na huyu Simba Arati na huyu mama county na hawa viongozi wetu ya kwamba bado tuko na wananchi wengi hawana stima hapa Kisii, na ndio sababu hiyo nimetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba mpya hapa Kisii 20,000 kwa stima mwaka huu wa 2026. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee na mna safari hiyo. Mimi nilikuwa hapa jana. Si mnajua nilikuwa hapa jana? Si mnajua tuko na football club yetu inaitwa Shabana. Mko na habari ama hamuna habari? Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana, hiyo ya Tore Bobe. Hiyo Shabana jana waliniuliza wanataka basi. Nimeenda nimenunua basi kama ndege 27 million nimeleta jana. Tuko pamoja my friends? Na nimesema kwa sababu hapa Kisii Stadium ndio home ground ya Shabana. Jana nimeanzisha stadium mpya ya bilioni 1 ya kuhakikisha ya kwamba hapa Kisii vile tunajenga stadium kubwa kule Nairobi, tujenge stadium kubwa hapa Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapo kulikuwa shamba haikuwa inatosha. Mimi nikaambia Simba Arati, si mimi na yeye tuungane, tutafute watu wa show. Mimi nataka nimshukuru gavana wenu, alitutafutia shamba tukasongesha ASK. Sasa tuko na shamba ya kutosha ya kujenga stadium ya Kisii, International Stadium tutajenga hapo Kisii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi kesho kutwa Wednesday muliniambia munataka mkitoka Kisii munaingia ndege yenu hapa Suneka. Wednesday mimi naenda kuanzisha runway mpya, nijenge terminal mpya. In the next 8 months tuwe na airport mpya hapa Suneka. Nyinyi mnaweza kusafiri kwenda mahali popote kwa ndege na dunia iwe isonge mbele. Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hii Kisii itakuwa Kwa sababu ya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama vitimbi? Ni kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake. Mimi hapa Kisii, kama ni kanisa mimi nimejenga, kama ni shule mimi nimejenga, kama ni soko mimi nimejenga, kama ni barabara mimi nimejenga, kama ni stima mimi nimeweka. Ni kweli ama si kweli? Na mimi naweza kuja kutambua kusema hii nimefanya. Wao wamekuwa uongozi miaka hiyo yote. Tushindane kwa kazi ambayo tumefanyia wananchi. Wacheni fitina, wawache siasa ya bure, wawache chuki, wawache ukabila, wawache hiyo mambo wanafanya. Hawa wananchi wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana. Kwani nyinyi hamjui hao watu? Hao watu mnawajua ama hamwajui? Hawa jamaa mnawajua ama hamwajui? Maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Wale watu wako chini bwana, wale watu wako chini sana. Nyakoe hoye! Nyakoe hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyakoe mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Kitutu Chache South mnasemaje? Hebu nione tutam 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 tutam. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko hapa na fireman Profesa Kithure Kindiki Abraham, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Nyakoe hoi! Nyakoe hoi! Kisii hoi! Nyinyi mimi naona mmeshaamua, na mumeamua ni kazi, sio mambo ya siasa. Si ni kweli? Ni kazi ama ni siasa? Ni kazi ama ni siasa? Rais amefika hapa leo, hajakuja campaign, amekuja kwa sababu ya soko yetu hii. Rais amekuwa Kisii na Nyamira, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka. Mimi naona kuna ndugu zangu wengine wanaregarega hapa na kuzunguka hapa na siasa. Waambie wangojee siasa ni next year, na tuko tayari kukabiliana na hao, kwa sababu kile kitasaidia sio mdomo, sio kelele, sio kiherehere, ni ile kazi kiongozi amefanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba ruhusa, sisi tukisaidiana na rais, pia Gavana Arati, tufanye kazi na yeye na viongozi wa Kisii ili tuweke Kenya katika nafasi nzuri ya maendeleo. Tufanye kazi na Rais William Ruto na Simba Arati, ama hamtaki Simba Arati afanye kazi na sisi? Simba Arati ni fire, si fire? Simba Arati ni fire, si fire? Huyo Simba Arati ni two term, si two term? Simba Arati ni two term, si two term? Mumesema Rais Ruto ni two term na Simba Arati ni two term. Rais Ruto ni two term, Simba Arati ni two term. Nionyesheni wale wanasema two term, two term, two term. Asanteni. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nyasaye abasensini, abantu ba minto nibante nibantete mbuya muno. Thank you very much.
Aya, huyo mjamaa si yako noma, huyo jamaa si yako fire. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyakoe na watu wa Kitutu Chache South, shida yenu kubwa ni gani? Ati shida yenu kubwa ni gani? Ati shida yenu kubwa ni gani? Barabara. Na mbona ule mtu mlichagua ananiambia ati barabara yote ya hapa Kitutu Chache South ni mzuri? Amesema ya kwamba hataki barabara yoyote itengenezwe hapa, ati anaongojea serikali ya watu wa ukabila. Munasema niwatengenezee hii barabara, mwatengenezee hii barabara, munasema nipange hii barabara, na ule mjamaa mtamfanyaje?
Ati ule mjamaa mtafanyaje? Ataenda nyumbani saa ngapi? Saa ngapi? Ati asubuhi atatembea akitembea. Namwambia apunguze matusi, matusi ni mingi sana. Awache matusi, afanye kazi ya wananchi, ama namna gani? Kwa hivyo hii barabara mimi nitawapanga. Tuko pamoja? Na tuko na majamaa wengi hapa, naona hapa iko wanaume wengi wanatafuta maneno. Nitapangana na hawa wanaume ama namna gani? Nipangane na hawa. Hapa niko na ndugu yangu Simba Paul Arati. Huyu mjamaa ni tutam ama si tutam?
Haya, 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 asante. Wacha nione. Nyakoe hoye! Vijana fire! Vijana fire! Kina mama hai. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Jana, leo, kesho, kesho kutwa uko hapa Kisii, hapa Nyakoe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, hapa kando na mbunge wa hapa, hata seneta wa hapa anatoka hapa karibu. Ukimpea nafasi kwa TV ataongea kama malaika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza, badala ya matusi, wewe seneta wangu, tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange peke yake. Nyinyi wakati mnakuja na yule jamaa yule wa pepo mbaya, mnajua yule jamaa wa pepo mbaya anaitwa nani? Gachagua. Gachagua anashika mtoto mdogo wa university, anatia yeye mimba. Baada ya yeye kutia mimba huyo mtoto, akamwambia mtoto atoe mimba. Msichana akasema, kwa sababu wewe ni deputy president, siwezi toa mimba, hiyo mimba na mimi ndio nitaweza kuwa nayo. Lakini akaamua akaua huyo mtoto, akachukua shilingi 700,000. Unajua yawezekana Mheshimiwa Rais hujui, huwezi jua hii. Akapeana shilingi 700,000 kwa mamake. Mimi nauliza, wewe ndio rais wa jamhuri, commander in chief, vyombo vya madola. Msilie nyinyi, ngoja kidogo. Vyombo vya madola ambao ni askari, tunauliza, uliza huyu jamaa wa pepo chefu aende andikishe statement, atuambie ni kwa nini alikuwa wakati alikuwa anataka huyo msichana alikuwa anadondoa mate. Unajua kuna kizungu inasema, na mnisamee, every man would want, na mnisamee, would want to remove the panty of a beautiful woman, but it's difficult for them to put it back. Huyu akurudisha, lakini aliua yule ambaye alitoa hiyo chupi. Mheshimiwa Rais, nakuuliza tafadhali, nirudie, nirudie. Kuna kizungu inasema hivi, for every man would want to remove a beautiful woman a panty. Gachagua akatoa, akashindwa kurudisha, akaua yule msichana. Tafadhali Mheshimiwa Rais, haki itendeke kwa yule msichana. Kitu ya pili, hapa Kisii Mheshimiwa Rais umekuja. Sisi tunasema matusi ukitaka ukuje utusi sisi. Lakini ukikuja wakati mwingine kuja hata na shilingi 1,100. Ukitusi unapeana Nyakoe SDA ama Catholic ama listening allowance peke yake. Tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile, na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa, tunakuuliza, sema tu kitu itatendeka.
Aseme asiseme? Rais aseme ama asiseme? Mwisho, hapa Kitutu Chache South tuko na watu wengi wanauliza ubunge, na mimi nitawapea a free field. Najua kwamba kuna Arwasa, ninajua niko na huyu jamaa na ndevu nyingi anaitwa nani? Maubi, Dr. Maubi. Niko na CS wa zamani alikuwa anaitwa Lumumba. Kuna huyu kijana wa former mayor anaitwa nani? Nyangeso. Na wale wengine wote watakuja, tutahakikisha tumekaa kwa meza na tutahakikisha, Mheshimiwa Rais, hii constituency ya Kitutu Chache North tutaachia wewe na UDA, lakini hii ni ODM. Hebu wacha nisikie nikisema ODM nasema mko tayari. ODM ndio hiyo, Your Excellency. Sisi hapa, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimekuuliza pale mbele, tafadhali ambia watu wetu katika broad base wapoeshe boli, friendly fire kwa tengine inaua. Sisi lazima tuhakikishe tumetengeneza serikali. Unajua watu wananiambia, "Oh Simba, wewe toka kwa serikali." Mimi sijaingia kwa serikali, nimekuwa opposition miaka yote. Nimeingia, tumeweka, wananiambia mimi ni mkamaji. Mimi nataka nikamue hiyo ng'ombe. Nikamue nisikakamue? Nikamue barabara, nikamue soko, nikamue maji. Mheshimiwa Rais, mimi nakwambia sasa barabara hapa Kisii, hapa Kisii na hawa wabunge wenzangu tutashirikiana pamoja tuhakikishe kwamba tumedevelop hii Kisii yetu. Tigandaro abantu aminto. E President noerega nero monyene ekegancha taribo. E president na chungu kuu alikosi nini ukoko kale ekegancha ekenene ntokwebereria kende kegocha. Na I'm happy that he has not taken offense, otherwise he would have passed through Kitutu Chache South aende kwa Osoro huko chini, lakini yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ameamua lazima afanye maendeleo kila mahali. Mo wanja atokorere gasi tigangondro soko bokogose mwanjira nne byara iberenga is Ruto two term. Asante Mheshimiwa Rais, kwako.
Basi. So mumesema hii barabara inatoka hapa Nyakoe inaenda wapi? Nyatieko hapa juu ni kama kilomita ngapi? Eh? Hii ya Nyatieko. Sasa hii ya Nyatieko hii munipatie wiki 3, mimi nitatangaza kandarasi ya hii barabara, ndio tumuaibishe shetani. Tunaelewana jameni? Bas, mimi niko hapa na Waziri Julius Ogamba awasalimie. 1 minute.
Abantu baminto nabakwanire mbuya more, mbuya more naende. Rais Ruto ni fire si fire. William Ruto ni fire si fire. Profesa Kindiki ni fire si fire. Na huyu ndugu yangu ambaye alituangusha anaitwa Simba Arati ni fire si fire. Vijana mpo? Vijana tibim, vijana tibim, vijana tiarara. Asanteni sana. Rais wetu, wacha nichukue hii nafasi kushukuru sana kwa ile maendeleo umetupatia kutoka asubuhi na nchi yetu ambao unalinda, unapeana maendeleo kila mahali bila ubaguzi. Rais wetu, ni kushukuru kwa broad based. Hii jamii ya Wakisii ni jamii ambao iko kila mahali, kutoka Turkana mpaka Mombasa, kutoka Mandera mpaka Busia. Tunataka kuwa ndani ya serikali yako, tunataka kuwa na amani, tunataka kwenda ile safari ya Singapore pamoja ili tusibaki nyuma.
Asante sana kwa kuwa na sisi, na sisi tutakuwa na wewe. Hebu nionyeshe two term, two term, two term ya president, ya president, ya president.
Aya,
Asanteni sana, Mungu awabariki.
niko na Japheth Nyakundi, mbunge wetu wa Kitutu Chache North.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Abantu baminto mbuyamore. Mbuyamore naende. Nkwaniga, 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 nkwaniga. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kisii na haswa hapa Nyakoe. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Nyakoe ni watu wetu. We come from the same clan. Into twensi n'abantu abamo egento gioka getosepareteti norobebe. Abantu baminto etwachira eseng'encho ya magendero gochakia echire ya Nyakoe. Omogambi bwense otomentire echiro, otomentire chibesa milioni 250 eseng'encho yokwagacha echiro yetu. Abantu baminto, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru kwanza kwa sababu ya hii barabara ya kutoka Nyakoe kwenda Marani. Hawa watu, this is the first tarmac road ambaye wamepata. Hawa watu wa eneo hili Kitutu Chache South wamekuwa kwa giza kwa miaka mingi. They don't have even a single tarmac road. Mheshimiwa Rais, waliniambia hivi, kuna mtu ambaye anakutusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Mheshimiwa Rais, hao wameniambia yale matusi, ule ambaye anawatusi, he does not represent their ideas. Ile matusi ni ya yule ambaye anakutusi na si watu wa Kitutu Chache South. Hawa watu wa Kitutu Chache South wamesema wako tayari kufanya kazi na wewe, wako tayari kusukuma maisha na wewe. Kitu peke yake wameomba, kwa sababu wamekuwa kwa giza kwa miaka mingi. Iko barabara inatoka Jokvilla inakuja Getare, inakuja mwisho wa lami, inakuja Iranda, inakuja hapa Nyakoe, inatoka inaenda Kioge, inatoka Kioge inaenda Matongo, inatoka Matongo inaenda Iranda, inatoka huko inaenda Eroga. Hiyo ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si hiyo ndio mnatuma? Si mnataka barabara ama mnataka kelele? Barabara ama kelele? Siasa chafu ama kelele? Matusi ama kelele? Na wameniambia ikifika 2027 ile makosa walifanya wako tayari kurekebisha. Hiyo ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wameniambia wako na vijana wengi wako hapa. Wameniambia Rwasa yuko hapa. Wameniambia Maubi yuko hapa. Wameniambia Nyangeso yuko hapa. Wameniambia Lumumba yuko hapa. Wameniambia Atisa yuko hapa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Muko tayari? Muko tayari tufanye kazi na Rais William Ruto? Nionyeshe tu term ya William Ruto, tu term ya William Ruto, tu term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, wewe umejionea ile kelele ya yule jamaa si ya hawa watu. Hawa watu kelele yao ni barabara, stima, maji, soko na maneno mengine ambayo itawasaidia abantu ba minto gwaikato bwaterane inche bunomo Gitutu ninde tayari koba nainu tobwaterane Kitutu Chache South nero ebe buna Kitutu Chache North. Mbuyamo n'abantu ba minto, tiga Nyasaye abaseseni, tiga Nyasaye abaseseni.
Hiyo barabara ni nyingi. Mmenifanyisha mtihani nyinyi watu. Sasa nitaanza na gani? Nianze na hii ama ile? Mi naona tufanye public participation, nianze na hii. Yeah. Wale wa hii nione kwa mkono. Wale wa pande hii nione kwa mkono. Mumenishinda nyinyi. Haya, wacha nitaenda kujipanga. Sawa sawa. Nimewasikiza kwa makini. Niko hapa na mama wetu wa kaunti. Wapi nduru ya mama kaunti?
Chi sweetheart, chi sweetheart, chi baby, mbuyamore Ruto mbuyagocha. Rais, karibu Kisii. Wamama nawaambia ni sweetheart, lakini wamama wa Kitutu Chache South wako na shida mbili, hawana maji, hawana stima, na hizo ndio vitu mbili tunahitaji jioni na tunahitaji mchana. So ukiwasaidia kwanza hii soko wapate borehole, au wamama wataosha mboga na waoshe matunda. Vijijini za hii constituency, tusamee mjumbe, Your Excellency, kwa sababu ako kwa gym. Na mtu akichagua gym awache development, unaheshimu ile amechagua. Hawa watu mnataka gym ama development? Maji ama gym? Stima ama gym? President Ruto ama gym? Sasa kwa sababu ni ngumu mwanamke, Your Excellency, zile pande zote wamekukataa, sisi tumekukubali. Karibu njoo mwana wetu ochotokorera magenderero na tunakupenda. Hapo zamani ni mwanaume uambia msichana amempenda. Leo mama county amesema Kisii tunapenda nani? Kisii tunapenda nani? Mwisho, kuna shule hapa ya wasichana inaitwa Kioge. Ukikuwa na roho mzuri vile umesmile vizuri, wape 10,000, yani milioni 10 wajenge shule. Mimi kama mama county nitafurahia sana. Inaitwa Kioge. Kioge Girls. Pesa watengeneza shule, wasichana wakae salama. President Ruto, Kisii County, Harambee, Kithure Kindiki.
Haya. Haya, niko hapa na viongozi wengine. Niko na, mnasema tuko na vijana hapa wako na maneno. Nianze na nani? Haya, wewe panda hapo, sema jambo.
Vijana oye! Vijana oye! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kukuja hapa. Sisi tunataka kukuomba vitu mbili. Tunataka tukuje pale State House kama watu wa kutoka Kitutu Chache South. Tuko na mambo tunataka tukueleze. Ya pili, mimi kama mtu wa broad based ODM tunapenda kujitangaza. Nataka nijitangaze kwa sababu hawa wamesema wanataka acting member of parliament Kitutu Chache South. Kuanzia leo mimi ni nani? Mimi wamesema ndio acting member of parliament hapa Kitutu Chache South. Kwa hivyo nataka kupata allowance kuanzia leo kwenda mbele, ndio nikwambie hizi barabara zote. Haya, asante sana, asanteni sana.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Maubi.
Igo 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 igo. Nchubu na more igo. Mwakere maubi kogicha moto maina gaki. Amang'ana ari konya nkobatebia abaire gositaraba. Ere buya gose ere bobe. Nione two term, two term, two term. Two term, two term. Mimi ni mmoja wa wafuasi wako katika kiti cha ubunge UDA.
Haya, niko na muungwana mwingine.
Basi wananchi, harambee! Harambee! Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Nifanyie tutam, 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 tutam. Mimi naitwa Lumumba Patrick na mimi ndio nitamfukuza ule jamaa wa vita. Rais Ruto tutam, si tam. Ni fire, si fire?
Haya, niko na muungwana mwingine, sema jina.
Halo, halo, halo. Huyu ndio Daktari Felix Atisa. Hapa ni nyumbani. Harambee! Harambee! Rais wetu wapi? Atisa wapi? Sisi ndio tumeamua. Mimi kama life member wa chama cha UDA na incoming chairman ya Kitutu Chache South, huyo jamaa ya sarakasi na maneno mingi, tutampeleka wapi? Tutampeleka wapi? Thank you very much, Your Excellency.
Haya, niko na muungwana mwingine, sema jina.
Nyakoya mjambo. Jina ni Justin Omwenga Nyagami.
Mimi ndio nilishikilia tiketi ya UDA 2022. Mheshimiwa Rais, uliposimama hapa Nyakoe 2022 walidhani ni story, lakini leo imewezekana, umekuja kuzindua soko la Nyakoe tena. Kwa unyenyekevu mkubwa, jambo letu tumekubaliana zote ni hiyo barabara tu, tumeshikana kwa kauli moja. Ukitupa hiyo barabara tu, mengine itaisha. Asanteni sana.
Aya, pale sokoni mnasema kina mama wamesema wanataka maji, ni hivyo? Basi nitawatengenezea borehole, itakuja kuanzwa in the next 2 weeks, tumalize, kina mama hapa wapate maji, waendelee na biashara. Na hii shule mnasema inaitwa hii shule ya Kioge ni ya wasichana ama wavulana? Bas mimi nitawapatia milioni 10, wakuja wachukue milioni 10, tuendelee na kutengeneza hiyo shule. Hapa niko na viongozi wengine wengi. Alpha Miruga, sema jambo. Huyo muungwana mtoto wa pasta.
Bwana asifiwe. Ondo bakwanirigwe. Korango iga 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 ndore salamu za tutam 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 tutam. Gokwana ngarambe tutam harambe. Njero Mheshimiwa Alpha omochumo Machoge Chache. Rais karibu Kisii.
Niko hapa na ndugu yangu Maundu, aseme tu jambo. Manduku, sore, Manduku kutoka kule Masaba aseme tu jambo.
Abantu bagetutu tokwana niga, bagetutu kwana niga, mbuya more ng'aki mwakenda iga, mbuya more nainde orokia e president obwanchani, mbuya more nainde amarieta Daniel Manduku omojumbe Nyaribari Masaba, mbuya mono.
Aya, niko na Irene Mayaka, mpigeni makofi mama wetu kutoka kule Nyamira. Niko na Jerusha Momanyi, mama kaunti wa Nyamira. Niko na PS Saboke, mpigeni makofi. Niko na Ongwae ambaye alikuwa gavana wetu wa kwanza Kisii, mpigeni makofi. Aseme haya, Ongwae kuja sema hapo by public demand. Haya, wakati Ongwae anakuja, wacha nionyeshe hao wengine. Niko na ndugu yangu Mose, mpigeni makofi. Niko na Nyabaro, spika wetu wa kutoka kule Nyamira. Ndugu yangu Mheshimiwa Ongwae, ongea.
Abantu ba minto ba Nyakoe mbuya more. Nyorokinga magoko ye president yaito. Your Excellency, hapa Nyakoe, hapa ni nyumbani, hapa ni Bogetutu, hapa ni nyumbani. Yangu ni kukuambia asanti sana kuja na hii barabara ambao wameomba kutoka Nyatieko, ambao wameomba ingie hapa ndani. Hiyo barabara ikitolewa, watu tena hakuna mambo mingi ambao watakuuliza. Ile market sisi ndio tu ili market ya kwanza Nyakundi, ile market ya kwanza ilijengwa na Omolo, huyu ambao anafanya ofisi yako. Na tunasema asanti kwa hii market nyingine unatengeneza na hii barabara ambao umesema utatengeneza hapa. Asante sana Your Excellency, tuko na wewe, asante.
Niko na Mheshimiwa Osoro aseme tu jambo alafu tufunge.
Nyakoe oye mbuya more nkoigwe mogoteba rioka rioka ng'a ng'omogambi oye ekero agocha ng'a Osoro akomwegimeria omoira Bogirango. Bono nchera omochumba Bogirango ng'aki gwataete aye nkore. Mwomana ng'a Osoro okobire ng'a chipara oirire Bogirango. Ng'ai Ruto agocha takoba riraika amanye ng'a epara nere ekoroku Kioge ekogenda ase ang'ago ekogenda ase gete. Nonya ninche omogusii tinyemanyeti. Rero ntere kobatebia abana baminto. Chikura echikare gose 2027. Mongwana oyo nere obwate ekeki bono iga naende nabwate budget ende. Omonto atekarakareti anyore akonya abanto baye okonya komweminchera nigoro riao. Inche ngogotebi. Okweminchera omosacha onde nere obwate ekeki. Oyo nere okonacha enyama ebucheri. Nomong'aina kogicha oranyore egento kere ekiago orakonye abanto bago abanto barabioka gochi motu bameto gaki. Mbuyande gose mbobende. Mbuyande gose mbobende. Nchera teiyo oratebe ng'a ng'okoba mogokambeni eserikali motagete koira ng'a bono oyo atige korosia epara eye aganye mokamomura ataramorora.
Epara egekorosigwa omongwana onagambe emiaka emenga aragambe nsaba ekiagera ise koirana emiaka ege emenga aragambe nerenga saba, lakini Abraham egekorosigwa abana bago, abana ba abana bago nabo bagocha koyetumia. Nche naki ekero mokonya kwemincha agabo Getutu Chache South, nche ng'omotebia tata tiagochandeka nkoigwa agotenga Jumatano chipara gochi koigora isato esi eywo mbwone ekiagera bono nki otaete nkore ekiagera namotebirie ache oinwe omotageti baminto gaki. Naki ngotebia abana baminto naende omochumba bwa ekenyoro eke onde taiyo okobekera bunduki bwakera omonto otatageti, lakini oria ore obisi mosike moa amasikani aye moebereri oranyore ebinto biago aye omoche mako mocharo kogenda ase ogocharo kogochi gose bono baminto gake. Nchera teiyo oraboke mambi kwasoa eredi kwamorama naende nere obwate omogati okobaga gwaika saa saba kwamochori naende gwaika marogo kwamochori. Rero intwe twamotebi iga omogambi etera nonya na echiro eywo oigwe emechando abanto abwo babwate ekiagera oywo tagokoretera nagangusi ntotakeire kogenderera gochi motu twensi pi. Mbuya tore baminto gake naye onteneine ondigerereti toange omwana omino okoba ya abanasiasa anche omwana omino ekiagera abanasiasa etogwonchoka ngaki ende yonsi. Mwanasiasa onde bwensi gotenena iga motebi ng'a iga aye nki ogokondetera tiakonya gotwara ng'a aye ne chisogani chioka oangete omongwana oyo mwamagora ng'a baba Osoro bakobwatia oyo okoba ye chibesa aye ense nki okorigia onye tari besa buna oteneine iga nki okorigia onye tari besa onye chigotoka ase omongwana oyo nki ogonteberi ndwo mogoro tei ng'a baba Osoro ng'a nenda yaba bagokoba gochiga aye goteneine rero ntebe iga ng'a Simbarati na Osoro batigare iga bakore ekemira mogokura kweri kweri gose bono totigare bono gose bono totigare bono gose bono totigare bono totigare iga tokore ekemira ebesa eywo ng'ai tokorusia ng'ogotoa ebesa eywo ng'ogotoa ebesa eywo ng'ogotoa ebesa eywo. Bono oigwete otebire gore epara eywo otebire ng'a naende nkogesa are echiro ende otebire ng'a eyende nkogeswe naende mokoebere mono eyende eche tomagwekaga kari totigare kende iga atotigere kende tobakune kune naintwe totigare echenje totwire matesa bamino gaki bobe torakore bamino gaki mbobe torakore abana baminto mbobe torakore gaki mware gwancha Gusii yaito eye ngosareka tore gose ngosari tore muna bono iga ntwachagete gento gekoroku National Infrastructure Fund mbaetetie bodi enyia moisonde gochi gochora National Infrastructure Fund. Mobungo onde bwensi otari gochi gotoka ase bakorangerwa State House yaria emeroberi arete epara yaye atebe ng'a nainche ase National Infrastructure Fund eye epara yane ngeye ngoe igoro riaye onya komoeminchera nkotebia gaki omwana ominto nonya na oyo omobungo iga inchu kabanse ninchu naye orarute epara riria yabekirwe ase system iga ayaira na mochori mechando teiyo lakini tiera abekwa ase system orakonya abanto bago baminto gaki mbuyande gose mbobende mbuyande gose mbobende mbuyande gose mbobende mbachete iga bagakwana mang'ana amange naende tari ase obobe mbachete iga bagatenena ari one minute your excellency mbachete iga ari bagatenena ari bagakwana chibicha chigwakwa ase echiro bateneine bagotorama ase echiro oyakwagacha bagotochoria ase echiro oyakwagacha aba bonsi bachete mbarenge serikali onde taiyo ore gotenena iga Nyakoe riri barenge serikali riri bataiye serikali bachire gotenena goreta into taiti serikali iga aye otigare buna ore igo gochandegete ah naino tata mwana nche ino kanya kwemincha nche tiga ng'ende gochibukirango maate nachire gocha yabo. Aba MCA bagamba arenge iga aba MCA, aba MCA, MCAs tafadhali walikuwa pale.
Aya
Mheshimiwa ule ni nani? Ninawaona hao wote ni ma MCA wetu hapa. Mheshimiwa Vincent Abuga na Mheshimiwa Duke na Mheshimiwa ndio huyu mheshimiwa wetu wa county Richmond yuko hapa pia. Asante Your Excellency.
basi, ndugu zangu watu wa Nyakoe, si tumekubaliana nifanye maneno ya shule hapa hii ya wasichana, nipange maneno ya maji pale, nipange maneno ya soko, nipange maneno ya barabara. Mnasema tuende barabara hiyo? Hebu nione wala anasema tuende pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyakoe mnasemaje? Mimi nawapenda sana, asanteni sana kwa kutukaribisha. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. God bless you. I love you, the great people of Nyakoe and the great people of Kitutu Chache South. Asanteni sana.
Ekyonkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo. Ekyonkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo. Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningonyoma, ningonyoma.
22 yenye iko na storage, iko na cold room, iko na maji, iko na stima, ndio biashara ya kila mtu iheshimike, hata ya mama mboga. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo nimekuja na barabara. Nilikuwa hapa Nyakoe. Mimi niliwaambia hii barabara ya kutoka hapa Nyakoe kwenda Marani, kwenda Sumbuko, kwenda mpaka Kegogi, mimi nitaweka lami. Imewekwa lami, haijawekwa lami? Si walisema haiwezekani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hiyo barabara iendelee ama isiendelee? Leo nimerudi tena hapa Kisii. Niko na barabara 7 mpya nataka kutengeneza hapa Kisii. Kilomita 200 mpya. Leo nimeweza kuanzisha barabara ya Bobaracho kwenda mpaka Tinga. Nyinyi mnanielewa? Kesho mimi naanzisha barabara zingine 3. Kesho kutwa mimi ninaanzisha barabara ingine 3, kwa sababu nimesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, zile barabara ambazo zinaendelea tutamaliza, zile mumetuuliza mpya tutajenga, kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya ijumuishwe katika mambo ya maendeleo. Siasa ya zamani ya chuki na ukabila na siasa ya ubaguzi tumesema tutaifutilia mbali. Kenya itasonga mbele tukiwa pamoja. Kisii hoye! Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hizi mabarabara, nijenge hizi masoko. Nimekubaliana na huyu Simba Arati na huyu Mama County na hawa viongozi wetu ya kwamba bado tuko na wananchi wengi hawana stima hapa Kisii, na ndio sababu hiyo nimetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba mpya hapa Kisii 20,000 kwa stima mwaka huu wa 2026. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee na mna safari hiyo. Mimi nilikuwa hapa jana. Si mnajua nilikuwa hapa jana? Si mnajua tuko na football club yetu inaitwa Shabana. Mko na habari ama hamuna habari? Ati Shabana, ati Shabana, ati Shabana, hiyo ya Torebobe. Hiyo Shabana jana waliniuliza wanataka basi. Nimeenda nimenunua basi kama ndege 27 million nimeleta jana.